Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim 2026. Alhamdulillah, leo tunaendelea na kheri mbalimbali. Mmetuona sisi tukigawa futari, mmetuona tukigawa tende, lakini sasa tuoneni tunagawa hivi vifaa. Hivi vifaa hivi bora kuliko futari, bora kuliko tende. Kwa sababu gani? Kwa vifaa hivi hawa vile vile watakuwa watoaji tende, watakuwa watoaji futari hapo mbeleni. Angalia dadangu hapa anaondoka na hii defreezer, lakini ndani yake vile vile ataweka hizi juisi na maji atauza. Dadangu huyu, dadangu huyu, hizi zote defreezer hizi zitakuwa zinafanya biashara namna hiyo. Na defreezer hizi ni kubwa, mashallah, zina uwezo mkubwa, pamoja na regulator ya umeme iko pale na vifaa navyo. Kwa hiyo anaendelea moja kwa moja kufanya biashara. Anachotakiwa awe na sehemu tu ya baraza, aweke freezer lake, lakini na umeme, basi kazi inaanza moja kwa moja. Lakini mbele zaidi ukiangalia hapa pana duka la vifaa kama hivi hapa kuna vilemba mashallah, msuli hapa huu, kuna hizi hapa uturu mbalimbali, maudi, lakini vile vile kuna kofia na perfume hizi hapa, hizi zote hizi. Hili ni duka kijana wetu atakwenda kufanya biashara. Lakini kuna mtumba hapa, huu mtumba, hizi kanzu hizi ni first grade. Hili nalo ni duka hili, atakwenda kufanya biashara huyu, atapata pesa. Hili belo ni shilingi 800,000, super quality, first quality, lakini atauza mpaka milioni 1,200,000, atapata hela. Lakini vile vile hapa huyu ni engineer, alhamdulillah, ndugu yetu huyu ni fundi wa amplifier na maspika, lakini alikuwa hana vifaa vya kufanyia kazi. Leo tunampa hizi tools zote hizi, ataweza sasa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kuna akiba ya spare kama waya huu na vifaa vingine ambavyo pini hizi anaweza kufunga katika sehemu husika, alafu akachukua fedha kwa muhusika. Alhamdulillah, atakuwa anauza spare ndogo ndogo, lakini vile vile atakuwa anatengeneza amplifier na maspika misikitini pamoja na sehemu mbalimbali. Lakini pia hapa tunakuja kwenye duka hili hapa, hili duka la ration, duka la vyakula. Hapa ndugu yangu ana vifaa vyote vya vyakula hapa, pana sukari, pana unga, pana mchele, pana maharage, vitu vyote sasa anakwenda kuweka dukani kwake, anafanya biashara. Ndugu yangu Mtanzania, ndugu yangu Mwafrika, ndugu yangu, mimi na wewe tukishirikiana tunaweza. Mpaka niwatafute wadau kutoka nje, mpaka lini? We pesa yako unafanya nini? Unapeleka kwenye mpira, unapeleka kwenye mchezo, unapeleka wapi? Je, itakufaa hiyo akhera yako? Hapana ndugu yangu, utakachotoa una posti ya akhera. Kile utakachotoa hasa katika mwezi wa Ramadhani, toa hicho kidogo ulichokuwa nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia baraka katika pesa yako, lakini itakuwa sababu ya wewe kuweza kukomboa Mtanzania. Sisi hatuwezi kuwasaidia wote, lakini wote tunaweza kumsaidia mmoja. Naam, inawezekana hivyo. Na kuomba na kuomba na kuomba, tuache sisi kutumia fedha zetu mahala ambapo hapafai, tutumie fedha zetu katika kheri kama hizi. Hawa ndugu zetu hawa wakienda kupata riski ya halali, alafu wakawa watoaji, hebu fikiria wewe utakuwa sababu ya watu wangapi kupata riski. Tusitengeneze jamii maskini, tutengeneze jamii ambayo inatajirika. Kuna nchi zingine wamesaidiana mpaka kila mmoja kawa economically yuko vizuri, ana mtaji wake, anafanya kazi vizuri, mpaka wafanyakazi wa ndani wale wa nyumba wanawatoa katika nchi nyingine kuja kufanya kazi pale. Zipo nchi kama hizo. Kwa nini sisi hatuwezi? Sisi tunaweza vile vile. Tutakapowezesha hao wenzetu wakafanya vizuri, mashallah watakuwa. Na msione kwamba sisi tumewapa hivi hivi, hawa tumewakagua maeneo yao, watakapofanya biashara, watafanya kazi, alafu kila baada ya miezi miwili mitatu tunaenda kuwakagua tena. Atakayeonekana kafanya tofauti na vile ambavyo tumekubaliana naye, huyu tunamchukulia hatua za kisheria hapo hapo. Lakini atakayefanya vizuri, mashallah, tutamsaidia zaidi. Kwa mfano, mtu tumempa freezer anafanya kazi, lakini anataka blender, tunampa blender. Mtu sasa anafanya freezer na blender anayo, lakini anataka mashine ya kukorogea juisi. Duka lake linakwenda vizuri, mashallah, anauza vizuri, tumuongezee mashine ya juisi, atafanya vizuri, tunamuongezea. Mtu tumempa duka kama hili hapa, amefanya kazi vizuri, lakini sasa anataka tumuongezee, tutamuongezea. Lakini tutakwenda mtu tutakuta tayari kashauza, kafilisika, kakaa miguu juu, au tunampeleka akakae miguu juu katika eneo husika. Naam, hatutuacha kwa sababu sisi tunahangaika usiku na mchana kutafuta hivi, alafu yeye kumbe anatuchezea shere. Hatukubali sisi. Ili naomba hili jambo niwaambie wazi kabisa, maimamu wangu, walimu wangu wa madrasa, Hapo mimi niko very very strict. Uwenyekiti wangu utaniona hapo. Utakapokuwa umefanya tofauti na vile ulivyoniambia, mimi nitakuchukulia hatua. Kwa nakuomba sana, fanya kazi vile ambavyo tumekubaliana. Ukikwama, rejea kwa mwenyekiti wako. Inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasaidiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe mimi pamoja na wewe mtazamaji tushirikiane. Alhamdulillah, tangazo letu lipo wazi. Kila siku tunalisha futari, kila siku tunafanya kheri mbalimbali. Tumeweka pale namba za simu, changia. Andika mimi nimechangia kwa ajili hiyo, pesa yako itatumika katika sehemu husika. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesa yako tutaongezea na pesa yetu tumsaidie aliyekuwa na uwezo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakallah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.